Sasa kingine, kesho mnacheza na Kagera Sugar.
Naam.
Matayarisho yakoje kuelekea vita ya kesho?
Hii ni zaidi ya vita kwa sababu Kagera wamekuwa na matokeo mazuri katika misimu mitatu minne iliyopita dhidi ya Simba. Mimi mwenyewe ukiniuliza timu ambayo imenisumbua toka nimekuwa msemaji wa Simba kiakili, basi ni Kagera Sugar. Ishanivuruga kama mara mbili tatu. Kwa hiyo ni mechi ambayo kusema ukweli ngumu kwetu. Tumetoka kushinda back to back mbili hizi za Iringa na Morogoro, lakini hazitupi nafasi ya kusema tunaenda kuwafunga tu. Tunaenda kupambana na wanaume wenzetu, ingawa mechi ya mwisho ya mzunguko wa kwanza wa ligi kule Kagera tuliwafunga, lakini bado tunatakiwa tuingie kwa nguvu, tahadhari na spirit ile ya wachezaji walioonyesha Morogoro na Iringa. Ikifanyika kesho, sio Kagera, tuchanganya timu zote 19 za ligi kuu, kila timu imete star wake. Spirit ya Simba ikiwa kwenye on, hakuna timu za kuzuia. Yaani timu zote 19 zote, kila timu imete star wake, hapo wachukue makocha wa timu zote wakae kwenye benchi. Simba ikiwa on fire hakuna kuzuia.
Lakini tayari umeshaanza tena maneno.
Kuna cha lakini wewe zungumza vizuri, lakini nini?
Umeshaanza maneno tena Haji, kwa sababu hapa katikati ulianza kutepeta hapa mwenyewe ukawa unaongea kwa
Uliza swali lako vizuri. Nani katepeta? Mimi naweza nikatepeta? Msemaji wa nchi anaweza katepeta?
yani hii
Lete heshima kwa msemaji mkubwa.
mechi ya Mtibwa inaonekana imekupa nguvu, umerejea tena kwa kishindo na ushindi wa Lipuli ndio umekufanya urudi kwenye vurugu zako zile.
Hapana, Simba siku zote, mimi siku zote huwa naangalia tu watu. Shekhe, sisi tuna pointi ya 56. Anayetufuatia ana pointi sio 44. Yaani Simba ligi ya Tanzania anavyocheza kama vile Liverpool anavyocheza kule Uingereza. Yaani yeye anacheza ligi yake na timu nyingine 19 zina ligi yao. Na Uingereza hivyo hivyo, Liverpool anacheza ligi yake na timu 19 nyingine zina ligi yao. Zinagombea nafasi ya pili, ya tatu, kushuka daraja. Ushaelewa? Yaani Simba ni kama Liverpool hapa.
Kwa hiyo ndio kusema kwamba mnasubiri kutangazwa tu ubingwa.
Hakuna cha kwa hiyo. Insha Allah, yaani sisi ubingwa ni asubuhi. Tuko tayari machampionea wa taifa hili.
Na wenzenu wa Yanga Afrika mnawaambiaje?
Tuwaambie nini shekhe, wahangaike na njaa zao.
Yanga wako sio wako vizuri, umewasikia wana njaa kwani?
Shekhe, vizuri nini? Eba hapo kwanza nieleze ile jambo lishatua, maana mimi nimepata habari umetua Coco Beach. Kuna mwingine hata bado huko tu ulipita mpaka China.
Ule mpira wa Morrison au unauzungumzia mpira wa nani?
Na sketi bado huko China, sio angalia usie na corona huku.
Ah, bwana wewe Haji, mbona wewe Haji unawachokoza sana watu wa Yanga wewe. Wewe Yanga wewe Haji
Mimi nauliza.
Huo mpira wewe umeuona kwa umetua China toka lini huo mpira umepigwa vipi ukatua China huo?
Maka hujatua mpaka leo, wewe uliuona, hujatua wewe. Unaweza kwa China huko ukautana na corona ikawa shida nchi yetu. Nchi zina vitu vya ma helmet na mafunika pua.
Mbona kuna msikilizaji anatuambia ameuona Bagamoyo?
Ameuona Bagamoyo?
Sasa wewe umefikaje China huko Bagamoyo?
Au umeenda kwa kina Babu Tale Morogoro?
Ajabu tupumzisha bwana.
Bwana Haji, tunakushukuru sana kwa kuungana nasi. Haji Manara anazungumzia pia mpira wa Morrison. Na huyu lazima sharti awachokoze Yanga huyu.
Lazima.
Yaani atazungumza lazima awachokoze Yanga huyu.
Huyu
Ana nini na Yanga huyu?
Si utani, utani wa jadi.
msemaji. Alafu na kuna wakati inabidi uangalie, kuna wakati inabidi uangalie kinachokupa likes nyingi, comment nyingi ni kitu gani.
Kurofisha sana huyu ana Yanga. Tia sana hasira huyu.
Ukiona ni kitu fulani basi inabidi usikiache, kiendeleze.
Lazima awaguseguse.
Kwa sababu anajua
Au ni timu ambayo inamnyima raha sana hii.
yeye ni msemaji wa Simba. Na wakati mwingine mashabiki wanapenda vitu kama hivi, mashabiki wake.
Sasa kwa nini aisemee Yanga Afrika? Washabiki wa upande gani?
Wa mnyama.
Wanataka udambu udambu hii.
Wa mnyama.
Ndio maana kwa sababu nakumbuka kuna mechi moja ilikuwa na Yanga, alikwenda kufanya interview kwenye radio fulani hivi.
Wanapenda wakerekere wa Yanga hivi.
Haji alizungumzia kiufundi ile mechi. Kumzungumzia kiufundi, yani kiufundi kabisa, walisia kimpira jinsi ulivyo. Jamani, mpira ni mgumu, hii ni dabi, msije mkafanya masiara, mkawadharau Yanga na hivi, akazungumza kiufundi. Basi kwa pili ikabidi alikoma kwenye peji yake. Wewe nini bwana Laswa nini, hata kumbe watu wakumzoea vile. Ikabidi apost, jamani hamjanielewa, hii mechi ngumu, akaona sentanie. Siku ya pili akaja hapa nyumbani.
Akaja hapa sasa nyumbani kwake hapa.
Kama kumbe
Maana hapa ndo anapotolea povu lake lote hapa.
sasa akarudi kwenye asili yake sasa ya msemaji na Haji Manara.
Kama noma na iwe noma.
Nasema vipi shehe? Wallahi hawa bila tano hawatoki. Watu wakafurahi. Ndio wapenda vile mashabiki. Kwa lazima naye asimame huko huko.
Lakini mwisho wa siku hata kama maneno yakiwa yanazungumzwa hivyo na Haji, utaona uchungu wake pale ambapo timu itafanya vibaya.
Ya kweli, na Umemwona hapa Kitenge amemuuliza hapa.
maneno.
Hapa katikati ulizungumza mpole kidogo.
katikati hapa alikuwa Kwa upole. Kwa hiyo huyu ndo Haji sasa ambaye tunamfahamu sisi.
Huyu.